Inawezekana kwa maneno haya yasitoshe kadiri ninavyoyawasilisha, lakini naomba mtambue tu kwamba tumethamini mlichotufanyia na tunashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Katibu Tawala, naomba nizungumze machache kuhusiana na kwa nini tupo Songwe leo. Klabu ya Waandishi wa Habari Songwe inatambua kwamba ina wadau katika kona zote za mkoa wetu. Sasa kama ina wadau, ni vizuri kutembea, kuzunguka, kuwatembelea wadau wenu, mkafanya angalau jambo moja au mawili, na wao waweze kujisikia fahari kwamba wana waandishi wa habari. Kwa hivyo tumeweka utaratibu wa kuzunguka kwenye wilaya zetu hizi kila tunapopata fursa, ili angalau tuwatembelee wadau wetu, na tukifika huko basi tufanye hata jambo moja la kumbukumbu. Na jambo tulilolifanya jana, tumetembelea katika hospitali ya wilaya, tumetembezwa pale vizuri, tumepata mengi na tumejifunza. Lakini jambo jingine ambalo tumejifunza jana ni namna ambavyo tumeweza kuokoa watu kutokana na kupatikana kwa hospitali ile. Tunafahamu hao watu ambao wako maeneo ya mbali walikuwa wanapata shida kubwa sana, na wengine hata walikuwa wanapoteza maisha wakiwa njiani. Lakini tunaona serikali yetu imejitahidi, imefanya vizuri, imejenga hospitali pale ambayo sasa itawapunguzia watu kwenda umbali mrefu, lakini pia itaokoa maisha ya watu. Kwa hilo, kwa niaba ya klabu tuwapongeze sana na tukupongeze wewe kwa niaba ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tunaambiwa kwamba kuna vituo vya afya kadhaa ambavyo navyo pia vinasaidia kutoa huduma huko kwa wananchi, na hali ambayo inaonekana kwamba inapunguza kabisa lile gepu ambalo lilikuwepo kabla ya hapo la kuwafanya watu wasafiri mwendo mrefu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda nizungumze machache kuhusiana na jinsi tulivyofika hapa. Kwanza kabisa naomba tutambue watu ambao wametuwezesha kufika hapa. Mtu wa kwanza kabisa ni wewe mwenyewe Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Tunakushukuru sana na wanachama wako tunakushukuru sana. Lakini mtu wa pili ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Songwe CPA Cecilia Kavishe, tunamshukuru sana na tunaomba salamu zifike, na sisi wenyewe tutatafuta namna ya kufikisha salamu hizi moja kwa moja kwake, lakini angalau za utangulizi zimfikie kwamba tunashukuru ametuwezesha pale alipoweza, na hata huu ukumbi ambao tupo sasa hivi ni kwa ajili yake, hatujalipa kitu chochote. Lakini wapo watu wengine wadau wa kutoka nje ya wilaya hii. Tunaye Mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Sofia Fiao, naye ni mmoja wa watu ambao wametuwezesha. Lakini pia tunaye mdau mwingine wa maendeleo kutoka Mbozi anaitwa Masanja Mgula, naye ni mmoja wa watu ambao wametuwezesha. Zaidi ya yote, tusimsahau afisa habari wetu wa wilaya ya Songwe kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo naomba hawa watu wote tuwatambue na naomba tuwapigie mazito matatu. Asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kawaida watu wanapotuchangia sisi tuna utaratibu wa kutambua mchango wao kwa kuwapa vyeti. Hivyo vyeti vitafuata, tutaangalia utaratibu wa kuvikabidhi kwa wahusika ili waweze kutambua kwamba tunatambua mchango wao, lakini iwe kumbukumbu kwenye ofisi yetu na pia kwenye ofisi zenu au kwenye maktaba zenu.